Hili niingie zaidi, hakuna mwananchi au biashara mwananchi ambayo imeharibiwa, hakuna mali ya serikali iliyoharibiwa, hakuna mwananchi pamoja na kukamata ambaye labda kwamba pamoja na kuwakamata lakini hakuna aliyeweza kuumizwa. Wote tuliwaachia bila masharti, tulibaki na wale ambao tuna ushahidi nao, lakini pia tunao wawili ambao tunawashikilia kwa kosa la kujihusisha na kusambaza, kuhamasisha watu kujiingiza kwenye mitandao ya kijamii, ambao pia baada ya taratibu za kisheria zikikamilika, sheria itachukua mkondo wake.
Samahani, hao wawili katika hao tisa ambao ni zaidi.
9 hao ndio walikuwa wanajihusisha na swala la uchomaji wa matairi.
Hao wawili ndio mobilizing.
Wawili ni wale ambao tulikuwa na ushahidi kwa sababu ya kuhamasisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kama tunashikilia watu 11 ambao tumepembua toka watu 300 ambao tulishika, tukapembua tukaona kwamba hawahusiki, ila walikuwa ni ushabiki na ule umri. Lakini baada hapo, baada ya kujadiliana, kamati ya ulinzi na usalama ikaridhia chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tuachie bure bila masharti.
Kamanda, swali la mwisho kwangu. Zipo taarifa zinazoenea kwamba kuna baadhi ya raia wameuawa, lakini pia kuna jeshi la polisi, baadhi ya wanajeshi la askari wako pia wameuawa. Labda tupate ukweli ukoje kwenye haya.
Hizo ni propaganda ambazo kwa kweli ni mojawapo watu ambao tukiwapata tutawachukulia hatua. Hakuna askari wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, wala hata kurushiwa jiwe hakuna. Hakuna mwananchi mkoa wa Kilimanjaro ambaye ameuliwa. Bahati nzuri hospitali zipo, mnaweza mkaenda. Na ninyi si watu wana ndugu, hakuna mtu aliyepita au akaja jeshi la polisi kusema hajamuona ndugu yake. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Ndio ilitufanya tufanye kazi kwa weledi mkubwa. Lakini mshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi Tanzania pamoja na kamishna wa operation na mafunzo Afande CP Awadhi kwa jinsi ambavyo walikuwa wakitupa training, wakitupa mafunzo na wakati mwingine kutupa maelekezo moja kwa moja. Ndiyo iliyosababisha kuhakikisha kwamba mkoa umeenda kwa weledi mkubwa sana. Inaonekana ni kama inaonyesha ni sini ajabu kwa sababu ilikuwa na miburuzo ya kama scratch. Haijulikani kwa sababu pale eneo lile walikuta wale watu ni tulifungua taarifa ya kifo kwa sababu inaonekana kama ni ajali, bado tunaendelea kuchunguza tujue ni wapi. Haikuwa na mahusiano na swala la maandamano. Ni kweli walikutwa kule, lakini kwa sababu walikuwa na miburuzo ni dalili kama ni tukio la ajali. Lakini sasa kama kuna mtu ana taarifa kinyume na hizo ninazoziongelea, tunamkaribisha.
Asante kamanda, na swali.